Kama unavyoona hapo hapa tayari ishafikia kwenye stage ya kuifunga kamba kama unavyoona. Hii tunafunga kwa ajili ya kuzuia nyanya ili isije ikapigwa na upepo ikaharibu matunda. Licha ya hivyo, nyanya ikikaa wima huwa inaonekana vizuri, pia unalinda isije ikashambuliwa na wadudu kama unavyoona. Kama unavyoona hapa tayari ishaanza kuweka matunda kama unavyoona namna hii. Hii ni mbegu ni Imara F1. Kama unavyoona. Shamba linaonekana ni kubwa. Ila sije kaona tu shamba kubwa na ukatamani kulima bila kufuata utaratibu jinsi inavyotakiwa, kwa sababu katika kilimo cha bustani inahitaji utaalamu tena pamoja na ufuatiliaji wa hali ya juu. Sije tu kawa labda ukasema kwamba mimi nitaajiri watu. Sawa, watu utawaajiri. Je, hao watu nao waajiri wanauelewa na kilimo cha bustani? Kwa sababu unatakiwa mwajiri mtu ambaye kidogo anauelewa na kilimo cha bustani. Kuna wengine wana tamaa, unaweza kawa unawapatia hela ya kununulia madawa, badala wanunue madawa wao wanafanya bajeti zao za matumizi yao, wewe unajikuta unaingia hasara. Ndio maana nakwambia kwamba shamba la bustani linahitaji ufuatiliaji ambao wa hali ya juu. Epuka gharama zisizo za msingi. Wewe upo nyumbani tu, mfanyakazi wako anakupigia simu kwamba oh, tunahitaji hela. Tunahitaji hela ya kununuliwa dawa fulani zimeisha, na hiyo tu unatuma hela bila kufuatilia. Kinachotakiwa ufuatilie kabisa kwamba je, shamba langu sasa hivi linahitaji huduma gani? Kuna pungufu gani kwenye shamba langu? Ndio.